Ninafahamu ugonjwa na nifahamu dawa na namna sahihi ya kutumia ile dawa. Pia si nitakupa dawa moja kwa moja, bado nitakuwa na dalo, nitakuhoji, tutaongea pamoja pia kama ulivyoongea na daktari.
Kama aina gani ya maswali mfano?
Nitakuuliza, naona daktari amekuandikia dawa fulani, unajua unaumwa nini?
Mm.
Ni lazima ujue hii dawa nayoenda kupewa ni ya kutibu nini.
Mm.
Utasema labda sijui, nitakuambia. Lakini kama daktari amekuambia, nitakuuliza mara ya pili, utasema nafahamu. Sema okay. Sasa ili upone dawa, kuna dawa umeandikiwa.
Mm.
Hizi dawa unatakiwa utumie kwa utaratibu 1, 2, 3. Na je, kuna dawa nyingine unazo?
Aha. Ngoja sasa.
Ndio.
Daktari amesema wewe una malaria.
Ndio.
Anakuandikia, anaandika.
Ndio.
Akiandika, mtu muhimu sana wa kutoa maelekezo ya matumizi ya ile dawa unakuwa zaidi ni wewe mfamasia.
Ni mfamasia. Ndio kazi mama yetu tunapokuwa hospitalini.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo mimi sasa ninatakiwa kukupa taarifa zote muhimu kuhusu ile dawa, kwa sababu kujua una malaria ni moja, swala la dawa ikutibu wewe ni jambo lingine, na ukilizembea kujua kwako kuna kwamba una malaria haikusaidii chochote. Kwa hiyo inaangalia ile dawa sasa ambayo ndo unaenda kuingiza mwilini. Ukicheza ile dawa inaweza ikawa sumu ama ikawa dawa kweli, kulingana na wewe mwenyewe utakavyosikia. Kwa hiyo maelezo ninayokupa, nitakwambia dawa hii ya mseto ya malaria unatakiwa utumie vidonge 4. Baada ya masaa 8 tena tumia vidonge 4. Pia epuka 1, 2, 3. Tumia vyakula vya mafuta.
Aha.
Hayo maelezo yote hayo ni mfamasia.
Usinywe kabla ya kula au kunywa kabla ya kula.
Hayo maelezo ndo muhimu ambayo anayo nani? Mfamasia. Anajua dawa yake aliyoitengeneza ili ifanye kazi inatakiwa iweje.
Sasa nishajua tatizo liko wapi. Unajua kuna ilivyo na inavyotakiwa kuwa.
Na inavyotakiwa kuwa.
Nyinyi unachotuambia sasa hivi ni inavyotakiwa kuwa.
Ndio.